Nam, lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Mimi ni Skola Kisanga. Israeli imefanya shambulio katika mji mkuu wa Qatar, Doha, ikilenga uongozi wa juu wa Hamas. Inadaiwa walikuwa wakifanya mkutano kujadili pendekezo jipya la kusitisha mapigano huko Gaza. Inaripotiwa kuwa Khalil Al-Haya, kiongozi wa Hamas na mjumbe mkuu wa mazungumzo, alikuwa miongoni mwa wale waliolengwa. Kuna taarifa zinazokinzana kuhusu waliofariki, huku mashambulizi yakiendelea kusikika katika eneo la Qatar. Uongozi wa Hamas umekuwa na makao yake makuu huko Qatar kwa muda mrefu, ambapo Qatar imekuwa ikitumika kama mpatanishi katika mazungumzo kati ya Hamas na Israel. Zaidi ya watu 50 wameuawa na watu waliojihami kwa silaha katika shambulio linalodaiwa kufanywa na kundi la wanamgambo wanaoshukiwa kuwa na msimamo mkali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mmoja ya viongozi katika eneo hilo anasema wapiganaji wa ADF walivalia na kulivamia eneo la Lubero wakati watu wakiwa katika ibada ya maziko siku ya Jumatatu karibu na mpaka na Uganda. Alisema wapiganaji walishambulia waombolezaji kwa mapanga na bunduki. ADF ina uhusiano na kundi la Dola ya Kiislamu. Ethiopia imezindua rasmi bwawa kubwa zaidi kwa ajili ya kuzalisha umeme barani Afrika. Waziri Mkuu Abiy Ahmed, Rais wa Kenya William Ruto na Ismail Guelleh wa huko Djibouti walikata utepe kabla ya kuweza kuwashwa kwa mitambo. Zaidi na Ahmed Bahajj.
Baada ya uzinduzi huo, viongozi walifanya ziara kwenye bwawa hilo kubwa lililojengwa kwa gharama ya dola bilioni 5 katika kipindi cha miaka 14. Katika maeneo mbalimbali nchini Ethiopia, mikusanyiko ya raia walionekana wakiwa wamebeba bendera na kuimba nyimbo mbalimbali kwa kusifu hatua hiyo, huku maafisa wa serikali wakiutaja mradi huo kama alama ya fahari ya taifa hilo. Bwawa hilo linatarajiwa kuimarisha uzalishaji wa umeme wa Ethiopia mara mbili na kwa nchi jirani pia. Lakini Misri na Sudan ambao wanatumia maji ya mto Nile wanatahadharisha kwamba bwawa hilo linaweka hatarini usambazaji wao wa maji kupungua.
Waziri Mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou amejiuzulu. Aliondoka kwenye ikulu ya rais baada ya mkutano na Emmanuel Macron. Bwana Bayrou alipigiwa kura ya kutokuwa na imani naye bungeni jana Jumatatu baada ya kushindwa kuwashawishi wabunge kuunga mkono mipango yake ya bajeti. Kuondoka kwake kunamwacha Rais Emmanuel Macron akitafuta waziri mkuu wa tano katika kipindi cha chini ya miaka 2, huku wengi wakiwa na mashaka kama anaweza kupata mtu ambaye atapata uungwaji mkono wa wengi bungeni. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri Mkuu wa Nepal KP Sharma Oli amejiuzulu wadhifa wake katikati ya hasira za umma kutokana na mauaji ya wapinzani 19 wa ufisadi hapo jana. Maandamano yameendelea huku kukiwa na ripoti za moto katika jengo la bunge na hospitali, kukisemekana kwamba watu wawili zaidi wamefariki kutokana na majeraha ya moto. Awali, umati katika mji mkuu Kathmandu uliwasha moto kwenye makao makuu ya chama cha Nepal Congress ambacho ni sehemu ya muungano wa serikali na nyumba ya kiongozi wake Sher Bahadur Deuba. Ni maandamano haya ambayo yalichochewa na uamuzi wa serikali wa kupiga marufuku majukwaa ya mitandao ya kijamii wiki iliyopita. Serikali jana usiku iliondoa marufuku ya mitandao ya kijamii ambayo ilichochea maandamano hayo ya umma. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa ICC imefungua kesi ya uhalifu wa kivita dhidi ya kiongozi wa waasi wa Uganda Joseph Kony ambaye anatafutwa. Ni mara ya kwanza mashtaka kufanywa mahakamani bila mshtakiwa kuwepo. Wanasheria wa waathirika wametoa orodha ya mauaji, utekaji nyara na utumwa wa kingono yanayodaiwa kufanywa na kundi la waasi linaloongozwa na Joseph Kony. Anakabiliwa na mashtaka 49 ya uhalifu wa kivita pamoja na uhalifu dhidi ya binadamu. Na utafiti mpya wa shirika la kimataifa la haki za binadamu unaonyeshwa kuwa uliofanywa na Marekani unaonyesha kwamba kuna unyanyasaji mkubwa wa polisi kote nchini Kenya. Shirika hilo limefanya uchunguzi kwa karibu watu 6,000 na karibu nusu yao walisema kwamba wamepitia unyanyasaji wa polisi, huku idadi kubwa waliona wengine pia wakitendewa hayo. Miongoni mwa yaliyolalamikiwa ni pamoja na rushwa, utumiaji wa nguvu kupita kiasi na watu kukamatwa kwa njia isiyo ya haki. Licha ya ukubwa wa tatizo hilo, bado hofu na kukosekana kwa imani kwa mifumo ya kisheria kunasababisha matukio mengi kuto kuripotiwa. Utafiti huu ulionyesha kwamba karibu theluthi mbili ya waathirika hawakujaribu kutoa taarifa na ni wachache sana wanaoamini kwamba maafisa wanawajibishwa kwa vitendo vyao. Hii ni BBC.
Shukran Skola Kisanga kwa kutusomea taarifa ya habari. Msikilizaji, Skola Kisanga kwa studio zetu za Dar es Salaam, Tanzania. Na kumbuka matangazo haya ya Dira ya Dunia yanapatikana kupitia FM na redio ya shirika mbalimbali nchini Tanzania, Bomba FM, Classic FM, Abud FM. Nchini Kenya, Mwanedu FM, Mmust FM, County FM. Uganda, Voice of Karamoja au Radio Lira, Radio Paidha. Na kama uko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano Beni. Vilevile yako kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili na kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili. Karibu tena leo hii uko nami Phyllis Mwatee, mwenzangu ni Sarafina Robi. Sote tuko studio za Nairobi, Kenya. Karibu Sarafina.
Asante Phyllis. Tukianza moja kwa moja ni kuwa Israel imeshambulia mji mkuu wa Qatar, Doha, ikiwalenga viongozi wakuu wa Hamas. Viongozi hao wanaripotiwa kuwa walikuwa wakifanya mkutano kujadili pendekezo la hivi karibuni la kusitishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza. Mojawapo wa maafisa wakuu wa Israel ameviambia vyombo vya habari vya Israel kuwa kati ya wale waliolengwa ni Khalil Al-Haya, mkuu wa Hamas katika ukanda wa Gaza. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Milipuko imesikika katika mji wa Doha ambapo viongozi wakuu wa Hamas walikuwa wanafanya kikao kuhusu mapendekezo ya usitishaji wa vita uliotolewa na Marekani, suala ambalo limekashifiwa vikali na viongozi wa nchi ya Qatar ambao ndio wapatanishi wakuu katika mazungumzo ya kuleta usitishaji wa vita kati ya Hamas na Israel. Moshi umetanda katika mji wa Qatar, Doha. Qatar kupitia msemaji wake wa masuala ya kigeni amelaani mashambulizi hayo vikali na kutaja shambulizi hilo kama la kukiuka sheria za kimataifa. Daktari Majid Al-Ansari amesema kwamba mashambulizi hayo yalitokea katika makazi ya viongozi hao ambao wengi wao walikuwa wanaishi katika nchi hiyo. Daktari Majid ameongeza kwamba mashambulizi hayo ni kama kutishia nchi ya Qatar na kwamba hawataruhusu tabia na mwendo wa Israel wa kuhujumu usalama wa eneo lote la Mashariki ya Kati. Kwa upande wake, Israel kwenye taarifa yake imesema kwamba imetekeleza mashambulizi hayo kwani viongozi hao walihusika na mashambulizi ya Oktoba 7 dhidi ya Israel. Jeshi hilo la Israel imesema kwamba limefanya mashambulizi hayo kwa kuwalenga viongozi kwa usahihi na kuepuka mauaji ya raia. Khalil Al-Haya ni miongoni mwa viongozi wakuu ambao Israel ilikuwa inawalenga. Bado hakuna thibitisho kuhusu iwapo viongozi hao wamenusurika au la. Wakati huo huo, msemaji wa wizara ya mambo ya Iran Ismail Baghaei amesema mashambulizi hayo ni ukiukaji wa wazi wa sheria ya kimataifa na ukiukaji wa juu wa uhuru wa kitaifa wa Qatar na wapatanishi wa Palestina. Haya yakijiri, maelfu ya Wapalestina ambao wanakabiliwa na mashambulizi makali ya mabomu wameamua kukimbia kutoka jiji la Gaza kuelekea kusini baada ya jeshi la Israel kuamuru kuelekea katika eneo la Almawasi, eneo ambalo jeshi inasema ni eneo salama, kinyume na shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linasema eneo hilo sio salama na kwamba tayari limejaa kupita kiasi na ni hatari, hali ambayo Wapalestina wengine wengi wamesema kwamba kamwe hawataondoka, swala ambalo huenda likawa hatari kwa maisha yao. Baadhi yao wameelezea mateso ambayo wamepitia baada ya kuhamishwa kila wakati na jeshi la Israeli.
Ndugu yangu alinipigia simu na kuniambia kuwa jeshi la Israel lilikuwa limedondosha vipeperushi vya kuwaamuru watu kuhama kuelekea kusini, lakini ndugu yangu yule hawezi kuhama, mguu wake mmoja umekatwa. Mimi natokea kusini, nilikuja kumsaidia kwa sababu niko njiani. Anaishi karibu na eneo la majengo ya usalama ya Sheikh Radwan. Mungu atusaidie ndio tuweze kumwondoa hapa, kwa sababu hawezi kufanya mwenyewe.
Walidondosha vipeperushi na kutuambia tuondoke, lakini tunafaa kwenda wapi? Eneo hilo tayari limejaa watu ambao wamehama makazi yao. Kuna hatari kila mahali, hapa ama kule. Hamna ardhi nyingine ambayo itawezesha watu kuishi.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema mashambulizi ya Israel katika eneo hilo yatakuwa makubwa. Jeshi la Israeli lililenga makazi ambayo Wapalestina wamekuwa wakitumia kama sehemu ya kuishi kwa nia ya kuwaondoa Wapalestina wote ambao wanaishi maeneo ya kaskazini mwa Gaza. Amri ya leo ya kijeshi ya Israel pamoja na kulengwa kwa utaratibu majengo yanayohifadhi maelfu ya Wapalestina inaashiria ongezeko la hivi punde la juhudi za Israel za kuwahamisha raia wote waliosalia kutoka kaskazini mwa Gaza. Wengi tayari wameondoka, lakini idadi kubwa imesalia. Wanajumuisha makumi ya maelfu ya wakaazi ambao walitii maagizo kama hayo katika wiki za mwanzo za vita, lakini ambao wameapa kutorudi tena. Baada ya mwaka mmoja au zaidi ya kuhama kila mara katika maeneo ya Khan Yunis, Rafah na Almawasi, Wapalestina wengi walirejea katika mji wa Gaza wakati wa usitishaji mapigano mapema mwaka huu. Baada ya uvamizi wa mji wa Gaza, jeshi la Israeli linatarajiwa kuelekeza operesheni yake kwenye ukanda huo wa mwisho kwa kiasi fulani, miji na kambi za wakimbizi ya Deir al-Balah, Nuseirat na Bureij. Nasteha Mohamed, Dira Dunia, BBC.
Tukisalia kwenye taarifa hiyo ya Nasteha Mohamed ni kwamba shirika la usalama la Israel linasema kwamba ama waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikuwa katika makao makuu ya idara hiyo wakati ambapo ujumbe wa Hamas uliposhambuliwa mjini Doha, Qatar. Sasa msemaji Shin Bet amesema kwamba shambulio hili dhidi ya uongozi mkuu wa Hamas liliratibiwa kati ya shirika hilo na jeshi la Israel. Sasa awali nimezungumza na Ibrahim Rabi ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na anaanza kwa kueleza iwapo shambulizi hili linaathiri vipi nafasi ya Qatar ambayo imekuwa msuluhishi muhimu sana wa mzozo huu.
Nje ya kuathiri nafasi ya upatanishi, lakini inatoa taswira kamili ya kile ambacho ulimwengu unatakiwa kukifahamu kuwa ni nani ambaye hataki amani na ni nani anayezuia mazungumzo au ni nani ambaye hataki vita vya Gaza vimalizike, kwa sababu Qatar kwa miaka mingi imekuwa ni kimbilio au ni kituo kikubwa zaidi duniani ambacho wasiokuwa na sauti huenda pale sauti zao zisikilizwe, kwa sababu walikuwepo Watalibani zaidi ya miaka 20 wakifanya mazungumzo na Marekani na mikutano ilifanyika Doha, hapakuwa na mashambulizi yoyote. Lakini kitendo cha Israeli kwenda kufanya mashambulizi kwa wale ambao walikuwa wanakwenda kwa ajili ya mazungumzo ya usitishaji wa vita, kwa sababu walikuwa wanafata agizo la Donald Trump la kusema tunataka usitishaji, na wao ndio walipokutana kujadili. Sasa kitendo cha wao kuuawa kinatoa taswira tofauti kabisa na inaifanya Qatar itoke kwenye njia yake ambayo huenda ilikuwa inaikusudia.
Shambulizi hili ni changamoto ya moja kwa moja kwa Qatar kama nchi au ni ujumbe kwa Hamas pekee?
Bila shaka ni kwa Qatar unaweza kusema, kwa sababu hili shambulizi limeenda kwenye nchi huru na ni kosa kwa sheria za kimataifa, lakini bado kumekuwa na mashaka mengi, kwa sababu ukiangalia vyombo vya habari mfano vya ndani ya Israel ikiwemo Jerusalem Post imeandika kuwa baadhi ya maafisa wa Israel wamethibitisha shambulizi hili lilikuwa na baraka za Marekani, lakini hata taarifa iliyotolewa na ubalozi wa Marekani haijatoka kulani tukio lililofanyika, lakini imetoa tahadhari ya raia wakae sehemu ambazo zina usalama zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kuwa nyuma ya hili kuna nini na nini kinasukumwa kutoka kwenye hili, na ukitazama kuwa ni mwendelezo wa tabia zenye kujirudia, kwa sababu Israeli walifanya hivyo mwaka jana tu walipomlenga Ismail Haniyeh kule Irani, na dunia haikujali kwa sababu tukio lilitokea Irani na aliyeuawa alikuwa kiongozi wa Hamas, hata maziko yake na baadhi ya nchi za Kiarabu ziliyasusa. Lakini sasa wanaguswa na wao ili wafahamu kuwa kumbe hali ni mbaya zaidi kuliko vile tunavyofikiria.
Hii hatua ya Israel sasa, Bwana Rabi, unadhani inaweza kuathiri vipi uhusiano wake na washirika wa Magharibi, hasa Marekani na Umoja wa Ulaya? Kutakuwa na athari yoyote au hali itakuwa ni ile ile tu tumezoea kuona?
Nadhani tunaweza tukashuhudia kidogo mtifuano, kwa sababu unafahamu Qatar ni nchi unaweza kusema nchi mteuliwa hasa. Mfano unazungumzia nchi za EU, hakuna nchi ya Kiarabu ambayo ina uhusiano mzuri na EU kuzidi Qatar. Lakini Qatar imekuwa kutokana na utajiri wake mkubwa, imekuwa ni mwekezaji mkubwa kwenye masoko mengi barani Ulaya pamoja na Marekani. Ni juzi tu Bwana Trump alitoka hapo na uwekezaji wa matilioni ya dola kutoka kwa Qatar. Kwa hiyo Qatar kwa vyovyote wataweka shinikizo kwa nchi ambazo masoko yake wanayashikilia ili kuikemea zaidi Israel kwa kile kitendo kilichofanya. Maanake kuwa tunaweza tukashuhudia kutakuwa na mabadiliko kidogo, huenda tukashuhudia usitishaji mfupi ambao utakuwa na ukiukwaji pia, lakini watajishusha kidogo, kwa sababu tayari wamefanya kosa kubwa ambalo wamegusa sehemu ambayo ni ngumu sana kuguswa. Kwa hiyo tunaweza tukaona vitu kama hivi.
Je, kuna uwezekano kwamba mataifa mengine ya Kiarabu nayo yakajiunga moja kwa moja ili kuikosoa au hata kushinikiza Israel?
Tayari kuna nchi kama Imarati na Saudi Arabia tayari zimesha kutoa Tamko lao kulaani ile tukio na zinasema ziko upande wa Qatar kwenye hili, lakini kuwa upande wa Qatar pekee imekuwa haitoshi, sababu mwendelezo wa haya matukio yamekuwa kawaida. Nadhani Imarati wao ni wenyeji. Mwaka 2010 Israeli walimuua kiongozi wa Hamas Mahmud al-Mabhouh alikuwa Dubai, waliweza kumuua kwa maagent wa Mossad ambao serikali ya Dubai ilithibitisha kabisa. Sasa hivi vitu vimekuwa vina mwendelezo vikijitokeza mara kwa mara. Tumeshuhudia viongozi wa Hamas wakiuawa kule Lebanoni katika mzozo huu, wengi tu, kina Ibrahim Akil, kina Saleh Al-Aruri wameuawa wakiwa upande wa pili. Kwa hiyo hili swala lilikuwepo muda mrefu. Nadhani Israeli wamezoea kufanya vile. Sasa ni nchi gani unaigusa? Mara hii wamegusa kwenye nchi ambayo ni kama kwenye kitovu cha ulimwengu. Huenda tukashuhudia vitu vingi vikawa tofauti.
Wewe kwa maoni yako mwenyewe unadhani mashambulizi kama haya ndiyo yanavyoongeza ushawishi wa Hamas ama kweli yanapiga lengo lenyewe na kudhoofisha Hamas?
Bila shaka ni shambulizi ambalo limewapa kupumua Hamas, kwa sababu shutuma zilizokuwa zikielekezwa kwa Hamas moja kwa moja hivi sasa zinatoka kwa Israeli, zinatoka sasa kwa Doha au zinatoka kwa wengine dhidi ya Israeli. Linapotokea hili huwa linatoa nafuu kidogo kwa upande mmoja, ambao kuwa kauli ya Trump juzi ilikuwa ikiwashutumu sana, lakini sasa wamepata cha kusema au kuonyesha duniani kuwa sio sisi tulio tunahusika na hili, kwa sababu kuna watu wanaenda kwenye mazungumzo wanauawa. Sasa unataka usitishaji utokee wapi? Maanake kuwa Hamas tayari wamepata cha kujitetea.
Naam, kocha mkuu wa Nottingham Forest Nuno Espirito Santo amefukuzwa kazi mechi tatu pekee msimu huu na siku 9 baada ya kichapo cha 3-0 nyumbani dhidi ya West Ham. Zaidi na Bosha Nyanje Junior, karibu.
Naam, asante sana Yves Bucyana. Mazungumzo yanaendelea kuhusu kuchukua nafasi ya Nuno huku uteuzi kukaribia kwa meneja wa zamani wa Spurs Ange Postecoglou ambaye anaongoza katika orodha ya washindani. Katika taarifa iliyotolewa mapema leo asubuhi, Forest ilimshukuru Mreno huyo kwa mchango wake katika enzi ya mafanikio makubwa na kusema kwamba daima atashikilia nafasi maalum katika safari yao ya mafanikio. Kocha huyo wa zamani wa Wolves na Tottenham Hotspur mwenye miaka 51 alikuwa kazini kwa miezi 21 akisaidia kukwepa kushuka daraja katika msimu wake wa kwanza na kabla ya kuiongoza Forest hadi nafasi ya 7 msimu uliopita na hatimaye katika ligi ya Europa. Mafanikio yake yalimfanya atie saini mkataba mpya wa miaka 3 mwezi Juni, lakini Nuno alisema wakati wa kiangazi kuwa uhusiano wake na mmiliki Evangelos Marinakis ulikuwa umezorota. Mwezi Mei msimu uliopita, mmiliki wa Nottingham Forest alionekana kukabiliana na Nuno Espirito Santo uwanjani kufuatia sare ya bao 2-2 dhidi ya Leicester City katika uwanja wa City Ground. Forest baadaye ilisema kuwa kisa hicho kinatokana na kufadhaika kwa mmiliki huyo kwamba mshambuliaji Taiwo Awoniyi aliendelea kucheza kufuatia jeraha dakika 88 ambalo lilihitaji upasuaji wa haraka.
Barabara kabisa. Barani Afrika, mechi za kusaka tiketi ya kombe la dunia mwakani zinaendelea leo. Kubwa zaidi ni DRC kukipiga dhidi ya Senegal jijini Kinshasa, mechi ya matumaini makubwa kwa DRC inayoongoza kundi la pili ikiwa na alama 16 huku ikizidi Senegal kwa alama 1. Jana Uganda ilijiongezea matumaini ya angalau kushika nafasi ya pili katika kundi la 7 kwa kuinyuka Somalia 2-0 na kufikisha alama 15 nyuma ya Algeria iliyo na alama 19. Tathmini ya Abdul Jabbar Romario yuko mjini Kigali.
DRC ambao kwa sasa wanaongoza kundi wana mechi kubwa dhidi ya Senegal. Wakipata alama moja itakuwa inatosha, lakini wana uwezo pia wa kuishia kwenye nafasi ya pili. Mechi ambazo zitakuwa zikisalia mbili hawatakosa alama angalau tatu. Kwa hiyo wana nafasi kubwa sana ukilinganisha na timu zingine ambazo ziko kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Uganda wana nafasi sio kubwa sana, na mechi itakayofuata itakuwa ni motisha kubwa sana kwa sababu watacheza na Botswana, licha ya kwamba wanachezea ugenini, lakini wana uwezo wa kumfunga Botswana. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri kwa Uganda angalau kupata hizi pointi 6, zitakuwa ni alama 18. Wakiwa na alama 18 watakuwa wanajiweka kwenye nafasi nzuri kuwa kwenye mashindano ya kombe la dunia kupitia mchujo wa timu ambazo zitakuwa zimeishia kwenye nafasi ya pili katika makundi. Tanzania si wapi nafasi kubwa sana, na ukiangalia kwenye makundi mengine kuna timu kama Cameroon wana alama 15, kuna zingine kama Gabon wana alama 18. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana, lakini Uganda kidogo Wana hiyo nafasi, lakini nafasi kubwa sana kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki, na wapa Kongo kuweza kupata nafasi ya kushiriki mashindano haya, kuweza kupata tiketi ya kufuzu kupitia timu nne zitakaoisha kwenye nafasi ya pili, kwa sababu wao wanaongoza kundi na wana uwezo wa kupata angalau alama moja, lakini vile vile mechi ambazo zitakuwa zinasalia wana uwezo wa kuzifunga.
Kwingineko, klabu ya Bayer Leverkusen imemteua Kasper Hjulmand kama kocha mkuu kufuatia kufukuzwa kwa Erik ten Hag wiki iliyopita baada ya kucheza michezo miwili pekee.
Na Kasper Hjulmand mwenye umri wa miaka 58 aliongoza nchi yake kutinga nusu fainali ya ubingwa wa Uropa mnamo mwaka 2021 ambapo alipoteza kwa England baada ya muda wa ziada. Uteuzi wake umehitimisha kipindi kigumu kwa klabu hiyo ambacho ulimfukuza kocha wake wa zamani wa Manchester United mnamo Septemba 1. Mholanzi huyo alikuwa amerithi mikoba ya Xabi Alonso ambaye alitwaa ubingwa bila Leverkusen kushindwa na kunyakua pia kombe la Ujerumani mnamo mwaka 2023 2024, taji la kwanza kwa klabu hiyo ya Bundesliga kabla ya kuondoka na kuelekea Real Madrid msimu wa joto. Mkurugenzi wa michezo wa Leverkusen Simon Rolfes amesema kumwamini Ten Hag kulikuwa ni kosa, lakini kumwacha aendelee ingeweza kuwa kosa kubwa zaidi.
Shukran sana Bosha, sina cha ziada hadi kesho michezo na wachezaji. Jina langu ni Yves Bucyana.